Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Biomedia, karibu sana mwanafamilia, karibu tena. Yako mengi ya habari ambayo imeweza kujitokeza na habari za hivi punde ambazo zimeweza kutufikia mtazamaji wa channel ya Biomedia ni taarifa kuhusiana na mwanadada Zari amenusurika kufa apata ajali mbaya ya gari. Range Rover ya kwake imegongwa na gari la banki. Karibu sana mtazamaji, endelea kusubscribe kama bado ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali kupitia channel yako pendwa ya Biomedia. Leo tuko na story ambako star maarufu wa mitandao ya kijamii, lakini pia huyu ni mfanyabiashara wa kimataifa Bidada Zari the Boss Lady, yeye ameacha mashabiki zake katika wakati wa mshangao mkubwa baada ya kufichua kwamba yeye amepata ajali mbaya sana ya gari akiwa na Range Rover yake ya kifahari, na tukio hilo limeweza kuibua gumzo kubwa sana mitandaoni, hasa kutokana na picha alizoshiriki kupitia ukurasa wake wa Snapchat usiku wa Jumamosi. Bana, katika picha ya kwanza ambayo aliposti Range Rover yake ilionekana ikiwa imeharibika vibaya mno sehemu ya mbele kushoto, lakini pia Zari aliandika ujumbe ambao uliacha wengi wakitetemeka na kuwaza mambo yamekaje. Zari anaandika, "I loved my baby but alhamdulillah Allah knows best, it could have been worse." Sasa kauli hiyo ilionyesha shukrani yake kwa Mungu wake kwa kupona bila majeraha licha ya uharibifu mkubwa katika gari lake. Lakini kinachozua maswali zaidi ni picha ya pili ambayo alishiriki ambapo aliandika, "When the biggest bank is SA hit you SMH." Na kauli hii basi kwa mara nyingine tena ikazua mijadala mitandaoni, wengi wakijiuliza kama kweli ajali hiyo ilisababishwa na gari ambalo linamilikiwa na benki kubwa zaidi nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia picha ya tatu, Zari anaendelea kuonyesha masikitiko yake huku akicheka kwa uchungu akisema, "Need a whole new range." Mashabiki wengi wametafsiri ujumbe huo kama uthibitisho kuwa huenda gari lake limeharibika kiasi cha kutoweza kutengenezwa tena. And by then Zari hakutoa maelezo ya kina kuhusu chanzo halisi cha ajali hiyo wala kuthibitisha iwapo yeye binafsi ndiye aliyekuwa akiendesha wakati wa tukio. Pamoja na ukimya huo, picha alizoposti baadaye akiwa hotelini zilionyesha wazi kuwa yupo salama, hajadhurika hata kidogo. Ajali hii inaibua hisia kali kutoka kwa mashabiki zake duniani kote. Wengi wanampongeza kwa ujasiri na kumshukuru Mungu kwa uhai. Wengine wameona tukio hili kama kumbusho kuwa maisha ni ya thamani zaidi kuliko mali, huku wachache wakijadili thamani ya Range Rover mpya ambayo atainunua. Right now macho yote yapo kwa bidada Zari kusubiri atoe taarifa zaidi kuhusu kilichosababisha ajali hiyo na iwapo benki kubwa anayoitaja itahusishwa rasmi kwenye maelezo zaidi ama vipi. Mashabiki wanaendelea kumiminika kunako maoni wakiandika jumbe za faraja, maombi na maneno ya matumaini, wakimwambia Range Rover inaweza kununuliwa tena, lakini maisha yako hayana mbadala. So mambo yako hivyo. Tunaendelea kuangazia update kutoka kwa bidada Zari. Yeah, banki ambayo gari lake linahusishwa kumgonga Zari itashughulikia kulipa ama kutengeneza lile gari ama mambo yatakaje, lakini tunamshukuru Mungu kama timu ya Biomedia kwa sababu Zari yuko salama. Mali si chochote kuliko uhai wa mtu. Till next time, mtazamaji, endelea kudondosha maoni yako. Uwe na wakati mwema.